السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu katika imani, naihusia nafsi yangu pia nawahusia nyinyi katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefanikiwa wamchao Allah. Na kumcha Allah, lugha fupi ya Kibantu, ni kuhakikisha kila Muislamu anatekeleza maagizo yote ya Allah na mtumewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam bila ya kuyabagua katika utekelezaji. Ayabague katika ilmu tu, kwamba ajue hapa anatekeleza wajibu na hapa anatekeleza sunna. Lakini katika utekelezaji, salaful umma, as-sahabatu radhiyallahu anhum, walikuwa hawabagui. Ikija amri ya Allah na mtumewe, wao wanatekeleza tu. Sunna nazo ni amri za Allah na mtume kama ilivyokuwa wajibu, tofauti ni hukumu tu. Kwa hiyo ucha Mungu ni kutekeleza tu maagizo ya Allah bila ya kuyabagua katika utekelezaji, yabague katika ilmu. Pia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuacha makatazo yote ya Allah na mtumewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam bila ya kuyabagua katika uachaji. Uyabague katika ilmu tu kwamba hapa naacha haramu na hapa naacha makuruhu. Lakini hakuna ucha Mungu kwa anayeacha haramu afu makuruhu anaendea, kwani hakuna ruhusa katika dini ya kufanya la makuruhu, bali sheria imetufunza ukiteleza ukajua hili la makuruhu kwa mara moja hunakosa, lakini ikawa ndio mfumo wako ile la makuruhu unalifanya, unapata dhambi sababu unakirihisha Uislamu wenzio. Kwa hiyo ndio maana ucha Mungu kwa ufupi. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, hajatul insan ila tauhid wal aqidati sahiha, hitajio kuu la kila mwanadamu la kuishi mfumo wa kumwabudia Allah bila ya kumshirikisha na kuwa na mfumo wa kuitakidi katika itikadi sahihi. Hajatul insan ila tauhidi wala aqidati sahihati salima. Kila mwanadamu katika nafsi yake ajitambue ya kuwa kwa vile alivyoumbwa na Allah na akawekwa hapa duniani, ana hitajio kuu la kuishi katika mfumo wa kumwabudia Allah bila ya kumshirikisha na kuishi katika mfumo wa kuitakidi itikadi sahihi iliyosalimika katika kila nukta. Ahakiki hivi ndivyo alivyoitakidi Rasulullah na ndivyo alivyofahamu itikadi hii maswahaba radhiyallahu anhum. Hili ni hitajio kuu la kila mwanadamu. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Hakika wale ambao tu waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, imani ile aliyofunza Rasulullah wakaifahamu maswahaba, na wakawa hawajachanganya ndani ya imani yao hiyo na chochote kile katika shirki, hao tu ndio wanaostahili amani na salama hapa duniani, hao tu ndio walioongoka duniani na kesho akhera.
Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, aya hii inatufunza wazi ya kuwa hitajio kuu la kila mwanadamu kuishi mfumo wa kumwabudia Allah bila kumshirikisha na kuwa na itikadi sahihi, kwani ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Ta'rifu al-muwahhidin. Wa amma al-fuqaha yaqulun al-ibada hiya taqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala bima shara'ahu min al-a'mali wal aqwali adh-dhahirati wal batina, wa hiya haqqun lillahi subhanahu wa ta'ala ala khalqihi wa faidatuha ta'udu ilayhim. Napopataka kwenye hii taarifu kwamba pale panaposema kwenye taarifu zote mbili kwamba adh-dhahirati wal batina, ibada ya dhahir, tunaswali, tunafunga. Kwa hiyo swala yako ukija kuswali hali ya kuwa umekosea vile alivyosali Rasulullah, tutakwambia ni kipimo sisi na wewe mwenyewe. Lakini ibada ya batina ni nini? Aqida na nia. Ibada ya batina, adh-dhahiratu wal batina, batina ni itikadi na nia. Kama mtaani kwako kuna mchawi unaamini ukimuudhi atakuroga uumwe au ufe, wewe mshirikina, tayari umepinda katika ibada ndani ya batina. Ndio tunasema hajatul insan ila tauhidi wala aqidati sahihati salima. Kwanza ndani ya itikadi una matarajio wewe, arraja, uwe nani uwe nani, umeyafunga wapi? Batina, ndio ibada ya batina hiyo. Kama umeyafunga kwenye elimu yako, taaluma yako, baba yako, pesa zako, wewe mshirikina. Yafunge ila Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu hivi ndi asbabu, ndio batina, ibada ya batina. Kwa hiyo Allah anaposema wale ambao walioamini na wakawa hawajachanganya kwa imani zao chochote katika shirki, hao tu ndio waliongoka na wanastahili kusalimika duniani na kesho akhera. Kwanza ndani ya nafsi. Fa ya ibadallah, at-tauhid wala aqidatu sahiha, kuwa na mfumo wa kuishi wa kumwabudia Allah bila kumshirikisha katika maneno unayoyatamka. La usiwewe nishachelewa khutba, wewe unafanya shiriki ndogo. Katika matendo unayoyatenda, kuwa na mfumo wa kumwabudia Allah bila kumshirikisha na itikadi salama katika matendo unayoyatenda, katika matarajio yako, katika nia yako. Hiya mfumo huo pekee asasu binai almujtami' alinsani, ndio msingi pekee wa kutengeneza mfumo wa pamoja wa binadamu wenye salama na amani na mafanikio. Hiya asasu binai almujtami' alinsani, ndio msingi pekee wa kusimika maisha ya watu kwa pamoja, iwe msikitini, iwe kwenye nyumba ya familia, iwe kwenye nchi, iwe kwenye eneo. Kama hakuna mfumo sahihi wa kuishi wa kumwabudia Allah bila kumshirikisha na itikadi zao hazijasalimika, hakuna salama. Sisimizi tu ofisini, mtu aweza ofisi ikamshinda kwa sababu nini? Itikadi yake si salama. Anaamini kwamba mimi nalogwa. Ndani ya familia mtu ana macho mekundu, anaamini kwamba huyu ndio ananiloga mimi. Kuna amani hapo? Kwa hajatul insan ila tauhidi wala aqidati sahihati salima, hitajio kuu la sisi wanadamu la kuishi hapa duniani ili tuwe na amani na salama, na kesho akhera tuishi katika mfumo wa kumwabudia Allah bila kumshirikisha, na tuwe na itikadi salama sahihi. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, mweko wote wa wanadamu duniani waliouasisi ukawa hauna msingi na katika mweko wake wa kumwabudia Allah bila kumshirikisha na itikadi salama, fala yas'uda afraduhu, kamwe no kat falan fausinafia lan harfu nafi wa istiqbal, kamwe no kat, hautafanikiwa mweko huo. Walan tastaqirra awla'uhu, kamwe no, hautaweza kutuama na kubaki salama mweko huo wa umoja, uwe wa biashara, uwe wa msikiti, uwe wa markazi, uwe wa madrasa. Hakuna salama muda kuwa hao watu hawajengeka katika itikadi zao, matendo yao, maneno yao, mfumo wa kumwabudia Allah bila kumshirikisha na itikadi salama. Hakuna salama mweko huo. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, Walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Hao mitume wote hao ambao nimewaleta duniani, walau lau harfu imtinai alwujudi lilwujudi, walau na lau wao na utume wao na ubora wao wa utume na ujumbe wangelifanya shirki, wallahi lahabita lamul muzahalaka almuakkadi watawkidi walqasam, lahabita wallahi wallahi, yangeporomoka yakabatilika yakawa si lolote yote walioyafanya. Hawa ni mitume ya Allah. Sembuse mimi na wewe, mbugila mbugila, maji ugokoni, matatizo kibao. Vipi tukifanya shirki? Vipi tukiishi katika maisha ambayo sio ya kumwabudia Allah bila kumshirikisha, si ya itikadi salama? Hatuna kitu. Kwa hajatul insan ila tauhidi wala aqidati sahihati salima, hitajio kuu la kila mwanadamu lazima apambane aishi mfumo wa kumwabudia Allah bila kumshirikisha katika maneno, katika matendo, katika itikadi. Albatina, taarifu zote za tauhid za ibada zinasema adh-dhahiratu wal-batina, innamal a'malu binniyat. Albatina, unaitakidi nini kwenye moyo wako? Kwamba hii dini akishakuwa mtu shekhe alama ana uwezo wa kuleta lake likawa ibada, ndio itikadi yako hiyo. Bado batina yako haijakaa sawa katika itikadi sahihi na salama. Itikadi sahihi na salama kwamba dini alipokufa Rasulullah ishafungwa, sasa ni kufuata tu. Kazi ya shekhe kuwaambia ya mtume ni haya, ya Allah ni haya. Masahaba walifahamu hivi, kamaliza. Ndio maana tukasema hajatul insan ila tauhidi wala aqidati sahihati salima, hitajio kuu la kila mwanadamu kuwa na mfumo wa kumwabudia Allah bila kumshirikisha na kuwa na itikadi sahihi iliyosalimika. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, mafunzo haya yanatakiwa yafanywe kazi na Waislamu popote pale wawapo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qala Allah tabaraka wa ta'ala, hadithi al-Qudus, amesema Allah aliyetukuka na utukufu ni wake, ana mimi Allah aghna shuraka, nimejivua na ushirika, sipo pamoja naye kabisa, nimeachana naye. Ani shirki, anayefanya ushirikina. Man adatu min adati siyaq al-umum, man yoyote yule, vyovyote vile awavyo, awe alama sana, awe mjinga sana, awe mnene, awe kabila gani, amila amalan, atakayefanya tendo lolote hapa duniani, asraka fihi mai ghairi, akanishirikisha mimi pamoja na hilo tendo, taraktuhu wa shirkahu, rawahu Muslim, namuacha huyo mtu na ushirika wake huo. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha wazi kwamba hajatul insan ila tauhidi wala aqidati sahihati salima, hitajio kuu la kila mwanadamu aishi mfumo wa kuishi wa kumwabudia Allah bila kumshirikisha. Na kumwabudia Allah, ndugu yangu, sio kuswali tu. Hayo yalikuwa katika kifua chako ni ibada hayo. Innamal a'malu binniyat, ni aqida na nia. Umekuja msikitini umefuata nini? Kama kuna mtu unamdai humpati isipokuwa msikitini na huna tabia ya kuswali, basi wewe ndio umekifuata hicho, umo kwenye thawabu za kuja kuswali Ijumaa. Kwa nini? Albatina, ndani ya moyo. Kuna mtu naamini kama ataondoka yeye, wewe huna maisha tena hapa duniani. Batina, itikadi yako haijakaa salama ndani ya moyo. Kwa hadithi hii al-Qudus, Allah anatangaza wazi ya kuwa yoyote ambaye ataishi maisha si ya kumwabudia Allah bila kumshirikisha, kwa maana anafanya shirki za maneno, za matendo, za itikadi, na itikadi yake si salama, anaitakidi kwamba dini kuna uwezekano wa kutengenezwa na mtu kwa sababu ni shekhe sana, na mimi nikamfuata ikawa dini hiyo, basi Allah anaachana naye huyo mtu, anajitoa kwenye haya mambo yake, na aliyekataliwa na Allah hana salama duniani na kesho akhera. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, innal insana, hakika kila mwenye jinsia ya binadamu, innal al Mustaghriqu liljins. Innal insana, kila mwenye jinsia ya ubinadamu hapa duniani, muhtajun, wallahi ni mwenye kuhitajia, ila tauhid, maisha ya kuishi ya kumwabudia Allah bila kumshirikisha, wala aqidati sahihati salima, na maisha ya kuishi na itikadi iliyokuwa salama iliyosalimika. Ahwaja minhu, anahitajia zaidi hilo kila mtu, ila taami washarab, kuliko anavyohitajia chakula na kinywaji. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wale tu waliomwamini Allah wasichanganye katika imani zao na shirki ya aina yoyote, hao tu ndio wenye amani na wanaostahili mwongozo duniani na akhera. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Fa inna ahsana alhadith kitabullah, hakika mwongozo bora kwa kila mwanadamu na jini ni kitabu cha Allah, kuusoma, kuusikiliza, kuuelewa, kuufata. Naam, naam, naam. Hii ndio akida ya Waislamu. Lakini je, maisha yanaakisi hivi kwamba kweli tunaishi kitabu cha Allah ni mwongozo bora? Ni kweli Qur'ani tunaijali kusomeshana sisi na watoto wetu, au kuna mwongozo mwingine na masomo mengine yapo juu kuliko Qur'ani? Kila Muislamu aitafiti nafsi yake, alafu aje kwenye hadithi ya mtume hii. Wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hakika mwongozo bora ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila mtu anakiri hili, shida kwenye kulifanyia kazi kwenye matendo. Kuna mtu ana kundi lake, kwa Kiarabu tariqa, kundi, ima shadhiria au kadiria au lolote lile, analifadhilisha mwongozo wake kuliko mwongozo wa Rasulullah. Tambihi, kila kundi lina muasisi, na huyu muasisi ni binadamu. Isipokuwa Ahli Sunna wal Jamaa muasisi wake ni Allah na Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Vipi unakimbia hutaki kuwa katika kundi hilo, na unajua ya kuwa mwongozo bora ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na shari zote zote ndogo na kubwa ni mbaya sana baada ya tauhid, baada ya shirki. Yani baada ya shirki, shari mbaya kuliko zote ni bid'a katika dini hii, iwe ndogo iwe kubwa. Baada ya shirki, shari mbaya katika dini hii ni bid'a. Naam, kwa sababu unamtia dosari Allah, umemkosoa, unamkosoa mtume, na anayemkosoa Allah na mtume, kila Muislamu ana fatwa kwenye kichwa chake. Je, shari ndogo hiyo? Ni kubwa baada ya shirki. Ndugu katika imani, hajatul insan ila tauhidi wala aqidati sahihati salima, hitajio kuu la kila mwanadamu kuishi maisha kumwabudia Allah bila kumshirikisha na kuwa na itikadi sahihi salama. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, inna ghayatal uzma, hakika lengo kuu, min khalqil khalqi, la kuumbwa viumbe na Allah subhanahu wa ta'ala, wa irsali rusul, na kutuma mitume hapa duniani, wa inzali alkutub, na kushushwa vitabu hapa duniani, hiya nalo tahqiqu tauhidi wa tarsikhu al-i'tiqadi sahihati salima, ni kuja kuhakikisha hii mitume na kufunza Qur'ani ya Allah na mitume ya Allah itikadi salama ya kuitakidi hawa watu. Aliitakidi vipi kuhusu Allah, yupo wapi? Mtume aliitakidi vipi? Pambana ujue alivyoitakidi mtume ndio salama, kwamba Allah ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, yupo juu. Hiyo ndio itikadi ya mtume.
Na ndiyo kazi yake aliyokuja kuifanya, na ndiyo kazi iliyofanywa na vitabu vya Allah. Ukiliona dogo hili umeumia, ukiliona dogo hili umeumia duniani na akhera. Allah ameleta Qur'an kulifunza hili, akaleta mtume kulifunza hili. Kwako wewe ni dogo tu, una mtazamo wako mwingine wa tariqa, umeumia ndugu yangu. Kwa inna ghayatal uzma, hakika lengo kuu, min khalqi lkhalqi, la Allah kuumba viumbe, wa irsali rusul, na kuleta mitume, hiya wa inzali alkutub, na kushusha vitabu, hiya tahqiqu at-tauhid wa tarsikhu al-i'tiqadi sahihati salima, kuja kuhakikisha mfumo wa kuabudiwa Allah bila kushirikishwa na kuja kusimika itikadi salama. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Walaqad, na kwa hakika wallah, ba'athna, tumempeleka, fi kulli ummatin, katika kila umma, rasula, mtume. Ani ni an tafsiria, an tafsiria, wa hurrikat bil kasrati khawfan lil ittiqa'i sakinaini. An i'budu Allah tafsiria, kuwa huyo mtume akawafundisha na kuwaambia watu wake, muabudieni Allah mmoja tu bila kumshirikisha na kuenda itikadi salama. Wajitanibu taghut, jiepusheni na itikadi zote kinyume na itikadi aliyoifunza Allah na mtume wake. Jiepusheni na mapenzi yote kinyume na mapenzi aliyofunza Allah na mtume wake. Jiepusheni na ufuataji wote kinyume na ufuataji aliofunza Allah na mtume wake. Jiepusheni na sheria zote kinyume na sheria alizofunza Allah na mtume wake. At-taghut kullu ma yu'badu min dunillah wa yuta'u min dunillah wa yuhabbu min dunillah wa yutba'u min dunillah. Kwa hiyo aya hii inatufundisha hajatul insan, lengo kuu la kila mwanadamu, ila tauhidi wal aqidati sahihati salima, kuwa na mfumo wa kumwabudia Allah bila kumshirikisha na kuitakidi itikadi sahihi iliyosalimika. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz sunnata rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka bi annaka lakal hamdu la ilaha illa anta al-mannan badi'u as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram. Allahumma arina al-haqqa al-haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.